Bana, situation alionayo rafiki yetu si mwingine mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO record label ya Konde Music Worldwide, this time around inanifanya mimi mpaka nianze kutrace back kidogo, nianze kukumbuka historia ya mtu mzima Tyga, the way ambavyo aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Blac Chyna. In case you don't know, mtu mzima Tyga ambaye majina aliyopewa na wazazi anafahamika kama Michael A. Stevenson, aliyezaliwa Novemba ya tarehe 19 mwaka 19
Na 89.
eneo ambalo anafahamika kama Compton, California. Alijiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi. Historia yake inataka kufanana na Harmonize, the way ambavyo ame fall in love na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kupitia movie zake na biashara zake, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Sasa nikakaa nikaanza kufikiria the way ambavyo Tyga kipindi ambacho ame fall in love na mwanadada Blac Chyna, the way ambavyo ilikuwa Blac Chyna ambaye anafahamika kama Angela Lini White, moja kati ya wadada ambao wamezaliwa takriban miaka 25 iliyopita. The way ambavyo walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, Tyga ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawakei, japo walibahatika kupata mtoto wao mmoja ambaye baadaye walikuja wakampa jina la King Kylo. Yani hapa kibongobongo labda ukitrace back kwenye historia ya Harmonize, penzi la Blac Chyna na mtu mzima Tyga lilikuwa kama la Wolper pamoja na Harmonize. The way ambavyo Harmonize she wasn't caring so much kwenye upande wa mtu mzima Wolper. Sasa na Tyga ndivyo ambavyo alikuwa K. Sasa ikaja baadaye hivi akawa amekutana na mdada ambaye ana mkwanja wake ambaye wengi tunamfahamu kama Kylie Jenner. Kylie Jenner ni mmoja kati ya wadada ambao wana mkwanja mrefu kutokana na biashara ambazo amekuwa akizifanya. Sasa akaja aka fall in love na mnyama mkali Tyga. Kylie Jenner ambaye amezaliwa Agosti ya tarehe 10 ya mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 24 na anatokea kwenye The Kardashian family, kwa maana ya nawazungumzia akina Kim Kardashian, nawazungumzia watu tofauti tofauti, akina Khloe Kardashian, akina Kourtney Kardashian, na pia na yeye Kylie Jenner ni mmoja kati ya watu ambao ana uhusiano mkubwa, yani wale ni sibling wake kwa maana ya ndugu zake. Ni mmoja kati ya familia ambao wana mpunga mrefu. Sasa akiwa na umri wa miaka 24 tu akawa amefall in love with mtu mzima Tyga. Kama ni mpunga akawa anamwaga, Tyga akawa amejisahau. Sasa akawa anautumia mpunga wa Kylie Jenner anaenda kuutumia kwa wadada wengine, ndio kama wa Harmonize. Sasa akawa anatumia mpunga wa Sara kwenda kuspendi na akina Mama Zuu na watu wengine. Sasa akawa amefall in love na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wamemshow love, walimpenda kwa moyo wake wote, japo wamekutana kipindi ambacho wote wana watoto. Harmonize ana mtoto tayari, lakini pia Kajala alikuwa na mtoto ambaye ni Paula. Harmonize hakukea tena kwenye penzi la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, na sababu kubwa ambayo ilimfanya Harmonize aweze kutengana na Kajala ni sababu ambazo zinadaiwa kwamba Harmonize alimtaka mtoto wake ambaye ni Paula, amemtaka kimapenzi. Ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo aweze kuachwa na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, ambaye mpaka this time round mtu mzima Harmonize anaonekana katika mitandao ya kijamii akigalagala, akilazimisha, akitaka hivi, akifanya hivi, akilipa pesa ndefu kwa ajili ya bango, akifanya, akinunua maua takriban milioni 5, akinunua zawadi, akinunua picha, ili mradi yote kuweza kumrudisha mtu mzima Kajala ndani ya record label ya KMW. Wanakwambia uweze ukajua thamani ya kitu mpaka pale kile kitu kikiondoka. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya yani ya kitu ambacho waga kina happen sana kwenye maisha yetu. Mfano ni vitu ambavyo vimekuwa vikihappen, yani mtu ukiwa naye hivi na uwezo ukakea kile kitu ambacho anakuwa akikufanyia kwa wakati ule. Sasa subiri wewe aweze kuondoka, ndipo utajua kupitia yale maumivu ambayo itakuwa unayapitia. Ni kitu ambacho kimekuwa kikihappen sana. Mfano ukipitia wimbo wa mtu mzima Passenger ambao unafahamika kama Let Her Go, kuna sehemu ambapo anakuambia, "Well, you only need the light when it is burning low, only miss the sun when it starts to snow, only know you love her when you let her go."
Anakuambia kwamba utajua umuhimu wa mwanga pale ambapo kutakuwa kuna giza, lakini pia utakuwa unalihitaji jua pale ambapo kutakuwepo kuna barafu. Lakini anakuambia you only love her when you let her go. Ukishamruhusu aende ndipo unaanza kumpenda. Na anaendelea kukwambia kwamba only know you have been high when you are feeling low. Na anakwambia only hate the Lord when you are missing home. Anakwambia only know you love her when you let her go. Sasa Harmonize ndicho kitu ambacho kinamkuta this time around. Yani yeye anapenda jua sasa muda ambao baridi imeanza kuingia, ndicho kitu ambacho kinamtokea kwa kipindi ambacho yuko na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja. Alikuwa ni mmoja kati ambao hawezi kukea, alikuwa anaona ni kitu cha kawaida sana, lakini this time around na kuna hizo story ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikidai kwamba mtu mzima Jesh ameweza kurudiana na mtu mzima Kajala, lakini story ambazo sisi hatujaweza kuthibitisha. Endapo tutaweza kuthibitisha, tutaweza nikusogezea na taarifa hiyo the way ambavyo inaweza happen kuhusiana na mtu mzima Jesh Tembo kurudiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, all the way from Kajala Entertainment, mmoja kati ya wadada ambao tumemtambua kupitia movie zake, lakini pia baadaye akawa amepata endorsement deals, nazungumzia deals kama za Biko zikawa zinamfanya anapiga mpunga mrefu mpaka kumsomesha mwanaye ambaye ni Paula kwenye shule za viwango kama Fedha, lakini pia kuweza kumpeleka nchi kama Uturuki aende kusoma ni kitu ambacho kinabidi kiangaliwe kwa jicho la pili kutoka kwa mtu mzima Kajala Frida, kwamba ni mmoja kati ya dada ambao wanajitengenezea mkwanja mrefu, lakini pia zile deals ambazo amekuwa akizisaini ni deals ambazo zimekuwa zikimpa ugali mrefu mwanadada Kajala Frida. Ni mmoja kati ya dada ambao anampenda mwanaye, anampambania mwanaye na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wadada ambao wanawapenda watoto wao, the way ambavyo amekuwa yuko tayari kwa ajili ya kitu chochote ambacho kimekuwa kikimkuta Paula, amekuwa ni yuko tayari kuweza kukipambania. Ndio maana aliweza, anasema ndio maana aliweza kujiondoa kwenye mahusiano yake pamoja na Harmonize, kutokana kwamba aliona ni mahusiano ambayo yanaenda kuhatarisha uhusiano wake pamoja na mwanaye, si mwingine ni mtu mzima Paula Alfan Majani, mmoja kati ya watoto ambao wanazaliwa na mtu mzima P Funk Alfan Majani. I got no more words but I can say I do say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaobadilisha chini ya video hiyo bado ni mekundu, utabonyeza. Na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata. Utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kali ambazo zimekuwa zikifanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I got no more words but I can say thank you. Napenda kushukuru wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mmekuwa mkishow love, we do appreciate your love. I got no more words na sign out. Boom shakalaka.